Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kama ndo mara ya kwanza unaifuatilia Majanta Online TV. Lakini pia chuo cha GITC Makambako ambacho kinapatikana pale Makambako mkoani Njombe, mkabala kabisa na kituo cha polisi Makambako mjini pale pale, bado wanatangaza nafasi za masomo katika kozi tofauti tofauti kama vile ambavyo unajionea katika picha hapo juu. Kwa hiyo unaweza pia kuchukua nambari za mkuu wa chuo moja kwa moja ukawasiliana naye, lakini pia na mambo mengine yote yakaenda sawa kabisa. Bwana, kuna taarifa ambapo Simba Sports Club tunafahamu pia wakiwa katika kambi yao kule nchini Misri, kuna taarifa zinazomhusisha mchezaji Nelson Okwa. Huyu jamani kiungo mshambuliaji wa Rivers United ya kule Nigeria. Sasa kuna taarifa ya kwamba huenda jamaa akatua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa ziko hivyo. Kwa hiyo kwa namna hiyo, pengine muda wowote kuanzia hivi sasa, basi huyu jamaa anaweza akatambulishwa pale, na ni mmoja kati ya mchezaji machachari, mchezaji hatari kwelikweli, huenda akatimkia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako sasa hivi wako zao kule nchini Misri wakijinoa kurejea katika msimu wa ligi kuu NBC Tanzania bara pamoja na michuano mingine ya kimataifa. Lakini kesho wekundu wa Msimbazi Simba kesho watashuka dimbani katika mchezo wa kirafiki kuweza kumenyana na moja kati ya klabu kubwa kabisa ambayo waliwahi kukutana kwenye klabu bingwa barani Afrika mwaka 2010 hivi kama kumbukumbu yangu iko sawa, na wakati ule wapo kule basi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliweza kupokea kichapo kikubwa kweli kweli. Sasa kesho wanakutana katika mchezo wa kirafiki, na mchezo huo na hiyo klabu ni klabu ya ambayo inatokea kule nchini Misri, inaitwa Haras El Hodoud. Ni moja kati ya klabu ambayo inatokea katika jiji la Cairo pale nchini Misri, na mchezo utapigwa pale pale jijini Cairo nchini Misri. Kwa hiyo kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania, basi Simba Sports Club wanaingia katika mchezo mwingine wa nguvu kabisa kujipima ule uwezo wao ambao hivi karibuni walitoka kuibuka na ushindi takriban goli 6 hivi. Sasa je, kesho wanaibuka na ushindi mwingine huku wakisubiria kuweza kutua kwa mchezaji huyo Nelson Okwa wa kutokea Rivers United, ambaye Rivers United nakumbuka pia katika mchezo wa Young Africans kule Nigeria, basi naye pia alikuwepo katika mchezo huo. Ni kiungo mshambuliaji huyo ambaye pia ana uwezo mkubwa sana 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 sana. Bwana, ni Majanta Online TV, hakikisha una subscribe na share na like na kucomment. Kwa hisani kubwa kabisa ya chuo cha GITC kinachopatikana Makambako mjini mkoani Njombe.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.